Yes, mtazamaji wa CarryMastory TV, karibu kwenye exclusive interview, na pamekuwa na maneno mengi sana kuhusiana na mzee wetu, au sio? Mzee Alhaji Mzee Yusufu, mfalme mwenyewe wa Taarabu. Sasa hivi tukamuita Alhaji. Nadhani sina shaka atakuwa niko sahihi, sio?
Hujakosea, uko vizuri sana.
Asalamu alaykum.
Wa alaikumus salam.
Habari za masiku mingi hatuja kuona, watu wanatamani sana kukuona. Habari za masiku lakini.
Alhamdulillah, namshukuru Allah, tunaendelea vizuri na licha kwa mitihani, na Allah atatupa afwa katika hivi.
Sawa sawa. Ulikuwa wapi siku zote hizi? Maana pamekuwa na maneno mengi, mzee Yusuph tunataka tumuone, watu wanatamani kukuona, wamekukumbuka, wamekumisi.
Sasa sio watu watumie ubabe tu. Wao nitakachokuja kufanya mjini wasinichagulie.
Wasikupangie.
Nikipiga kisengeli itakuwa cha kwangu, na kama mazoezi ya kiduku kiduku ninakiweza licha kuwa na tumbo langu, kama mazoezi ya kasida nitavaa kanzu naiweza, basi wasio na wasiwasi wenyewe. Mimi siwezi kumhukumu mtu, sina haki hiyo. Sina haki hiyo. Wala kusema mimi nitampa mtu dhambi, hapana. Sawa. Kama umefanya toba, toba mmefanya mimi na Mungu. Ndio Allah akasema tubu ila Allahi taubatan nasuha. Tubuni kwa Mwenyezi Mungu toba iliyokuwa ya kweli. Sasa toba kitu kingine. Unauza ukakosea, ukarudia, ukakosea tena, ukarudia. Kwa hiyo cha muhimu nitakapofika mjini sasa, nitakachokifanya wakisubirie. Bado nasema tena, kauli yangu itabaki hivyo.
Sawa, mzee Yusuph bana, kama ulivyosikia kauli yake amesema itabaki vile vile. Tunaye mzee Yusuph, tunapiga naye story kidogo kuhusiana na exclusive interview kwa mara kwanza kupitia CarryMastory. Mzee Yusuph, najua sina shaka
Bwana, bwana njoo njoo bwana, kwa khairi tu. Na wengine wananilalamikia, kwa nini bwana unarudi mjini, usiende bwana. Naambia mnajua naenda kufanya nini? Kwa hiyo tatizo hawajui nakuja kufanya nini, na wengine wanataka kujua unakuja kufanya nini. Nimewambia subiri, na nimepata muda huu wa siku 30 wa kuingia studio na kutengeneza kazi ambazo pia mimi nina career yangu pia ambayo inatakiwa itumike. Kwa hiyo itatumikaje sasa? Mzee baba wafanye subira.
na hizi taarifa ambazo watu wanazungumza labda wanaonekana kama hauna msimamo. Wengine wanasema bana, huko anakokwenda bana anaenda kupotea tena, kwa nini asingebaki huku? Na kwa nini huko anakokwenda bana tunatamani pia arudi. Hizi kauli pia hem tuziweke wapi?
Bado nawaambia tena, wao waseme kwamba ukija huku ukija kule, bado hawajui naenda wapi. Mimi nakuja mjini, alafu ndo nitachagua pa kwenda. Kwa hiyo wakisema nitakwenda mimi,
Nasikia naitamani sana kuisikia kwako. Kwa hizi tetesi ambazo zinazungumzwa kurejea kwako kwenye muziki wa taarabu, ruksa pia redio ama makumbi ya starehe waweze kucheza nyimbo zako? Maana watu wanadai kwamba mzee Yusuph alipiga marufuku nyimbo zake zisipigwe kwenye media.
marufuku mimi sidhani kama nimesema marufuku imetolewa. Sijawahi kusema pahali kama endeleeni kupiga au msipige. Mimi niliwanasihi tu, naomba msipige nyimbo zangu ikiwezekana, na sikumwekea mtu masharti kwamba usipige, na mbona zilikuwa zinapigwa? Kwa sababu pale mtaani kwangu yani kuna duka linauza hizo CD hizo ndio kutwa anapiga. Nishaenda kumfanya rafiki yangu pale nikambembeleza, hataki, anapiga, anambia mimi ndo nauza. Mimi nilikuwepo lakini ndio nilikuwa hamnitaki. Si nilikuwa ni fukara fukara fuke sio mvuke.
Hapana, hapana.
Kwa hiyo ndio hivyo. Sikuwa katika mji wenu, kwa hiyo sikuwa wa maana. Labda sasa hivi nitakuwa maana pengine.
Okay, sawa. Ulitoka kwenye muziki wa taarabu na ukahamia upande mwingine wa pili. Maisha kule yalikuwaje?
Maisha mazuri tu, maisha ya utulivu, maisha ya amani, maisha ya watu tumetulia kwa kweli, alhamdulillah. Tunakwenda licha kuwa kuna matatizo madogo madogo, lakini huko na amani, amani ya kutosha.
Sawa. Kikubwa zaidi ambalo pia mzee Yusuph imebidi tufanye exclusive leo kupitia CarryMastory, na pamekuwa na maneno mengi sana hasa kwenye mitandao ya kijamii, taarifa za kurudi kwa mzee wetu kwenye muziki wa taarabu, maana watu wamekumisi, unatamani urejee. Sasa tunataka tusikie kauli yako kwa mara ya kwanza, maana kila mtu amekuwa na maneno yake tofauti tofauti, tuyasikie kutoka kwako.
Hiyo kauli sijui kama ipo, mimi sikuwahi kuzungumzia hilo jambo. Mimi nimewaambia watu narudi mjini na nakuja kufanya nini, wasubirie. Safina itakuja mjini. Kwa hiyo cha muhimu wasubiri, inafanya nini safina? Na kwa nini safina? Safina ni nini? Wasubiri. Subira minar rahmani, wal ajlata minash shaitani. Ndio hivyo.
Sawa. Watu jinsi ambavyo wanazungumza ama hizi taarifa ambazo zinazungumzwa kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba unazipata kwa njia gani? Huko kwenye mitandao ya kijamii ama kuna watu wanakutumia message wanazungumza na wewe labda uso kwa uso?
Wallahi wanaonipigia simu wako wengi sana, waandishi labda na marafiki labda, lakini wengi wananitakia kheri tu, njoo bwana, njoo bwana, bwana njoo, njoo bwana, kwa kheri tu. Na wengine wananilalamikia, kwa nini bwana unarudi mjini, usiende bwana. Naambia mnajua naenda kufanya nini? Kwa hiyo tatizo hawajui nakuja kufanya nini, na wengine wanataka kujua unakuja kufanya nini. Nimewambia subiri, na nimepata muda huu wa siku 30 wa kuingia studio na kutengeneza kazi ambazo pia mimi nina career yangu pia ambayo inatakiwa itumike. Kwa hiyo itatumikaje sasa? Mzee baba wafanye subira.
Na hizi taarifa ambazo watu wanazungumza labda wanaonekana kama hauna msimamo. Wengine wanasema bana huko anakokwenda bana anaenda kupotea tena, kwa nini asingebaki huku? Na kwa nini huko anakokwenda bana tunatamani pia arudi. Hizi kauli pia hem tuziweke wapi?
Bado nawaambia tena, wao waseme kwamba ukija huku ukija kule, bado hawajui naenda wapi. Mimi nakuja mjini, alafu ndo nitachagua pa kwenda. Kwa hiyo wakisema nitakwenda, mimi ni kwa kauli iko vile vile. Kama nitakuwa nafanya kazi ya shetani, nitapambana na nani? Ninajua pambana na Allah, si binadamu. Kama nitafanya kazi ambayo itamfurahisha Allah, nitamfurahisha yeye Allah, si binadamu. Kwa hiyo wao wapige kelele, mwisho wa siku hawahusiki na jambo la Allah, hawahusiki. Tumeambiwa vipi? La ikraha fi din, hakuna kulazimishana. Kwa hiyo kama wanaona mimi labda ninaenda kwa shetani, wao wanatakiwa adinu nasiha. Dini ni kuninasihi, ni kuninasihi, si kunitisha. Umeelewa? Alofanya makosa makubwa Firauni, Allah akasema idhhab ila firauna innahu tagha, nenda kwa Firauni kwa hakika kapituka mpaka. Unatakiwa kauli nzuri, fakul halaka ila an tazakka wa ahdiyaka ila rabbika fataq. Sasa sio watu watumie ubabe tu. Wao nitakachokuja kufanya mjini wasinichagulie.
Wasikupangie.
Nikipiga kisengeli itakuwa cha kwangu, na kama mazoezi ya kiduku kiduku ninakiweza licha kuwa na tumbo langu, kama mazoezi ya kasida nitavaa kanzu naiweza, basi wasio na wasiwasi.
Okay. Sawa, lakini pia kulikuwa na ile kauli ambayo uliwahi kuizungumza miaka nyuma kama sijakosea, pia naisikia naitamani sana kuisikia kwako. Kwa hizi tetesi ambazo zinazungumzwa kurejea kwako kwenye muziki wa taarabu, ruksa pia redio ama makumbi ya starehe waweze kucheza nyimbo zako? Maana watu wanadai kwamba Mzee Yusuph alipiga marufuku nyimbo zake zisipigwe kwenye media.
Marufuku mimi sidhani kama nimesema marufuku imetolewa. Sijawahi kusema pahali kama endeleeni kupiga au msipige. Mimi niliwanasihi tu, naomba msipige nyimbo zangu ikiwezekana. Na sikumwekea mtu masharti kwamba usipige, na mbona zilikuwa zinapigwa? Kwa sababu pale mtaani kwangu yani kuna duka linauza hizo CD hizo ndio kutwa anapiga. Nishaenda kumfanya rafiki yangu pale nikambembeleza, hataki, anapiga, anambia mimi ndo nauza.
Watu wanazipenda mzee wangu.
Ingilie. Sasa mimi namfanya nini sasa? Wao wanopiga wao watajua wenyewe. Mimi siwezi kumhukumu mtu. Sina haki hiyo. Sina haki hiyo. Wala kusema mimi nitampa mtu dhambi, hapana. Sawa. Kama umefanya toba, toba mmefanya mimi na Mungu. Ndio Allah akasema tubu ila Allahi taubatan nasuha. Tubuni kwa Mwenyezi Mungu toba iliyokuwa ya kweli. Sasa toba kitu kingine. Unauza ukakosea, ukarudia, ukakosea tena, ukarudia. Kwa hiyo cha muhimu nitakapofika mjini sasa, nitakachokifanya wakisubirie, bado nasema tena, kauli yangu itabaki hivyo.
Sawa Mzee Yusuph bana, kama ulivyosikia kauli yake amesema itabaki vile vile. Tunaye Mzee Yusuph, tunapiga naye story kidogo kuhusiana na exclusive interview kwa mara kwanza kupitia CARRYMASTORY. Mzee Yusuph, najua sina shaka wakati huko upande huu ambao pia huko ulikuwa unasikiza sikiza labda kwa
Nitarudi na ninarudi kwa kishindo kikubwa biidhnillah. Salam.
watu wanasema mzee uliondoka na taarabu yako, mambo yamekuwa ndivyo sivyo bwana.
Mimi ninarudi mjini. Fanya subira. Subira. Sawa.
Na tutegemee kitu kikubwa kabisa mzee wangu.
Sana. Ndo nakwambia nakuja kufanya mapinduzi mjini. Salamu alaikum.
Wa alaikum salamu Mzee Yusuph. Rudi mfalme bwana.
CARRYMASTORY Live.
Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.